Kinondoni safi, Mzimuni safi. Mbona mnaniangusha? Kinondoni safi, Mzimuni safi. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa wananchi wenzangu wa Kinondoni, kwa majina ninaitwa Salum Mwalimu. Ninagombea ubunge jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, nikiungwa mkono na vyama washirika wanaotengeneza umoja wa UKAWA. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi wote, mimi ninaomba nizungumze mambo machache sana leo, kwa sababu ninajua ninazunguka vijiweni tunapiga story, ninazunguka majumbani kwenu tunazungumza. Lakini nikwambie mwenyekiti, mimi ni Muislamu, lakini ni Muislamu ninaheshimu dini zote, na kwenye Uislamu kuna dhambi moja ambayo inazungumzwa, dhambi moja ya usaliti na unafiki ulioyazungumza mwenyekiti kwamba tunakwenda kusimamia ushindi wetu. Mimi niwakumbushe na nikwambie na wewe, ninajua sio Muislamu, lakini Uislamu tunasema ayatul munafiquna thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Ya kwanza, akisema anasema uongo, si ndio? Akiaminiwa haaminiki, si ndio? Na akiahidi. Mimi mwenyekiti ninakuahidi mbele ya wananchi wenzangu na wakazi wenzangu wa Kinondoni, ninakuahidi mambo matatu. Jambo la kwanza, ninakuahidi kwamba ninakwenda kuingia mkataba na watu wa Kinondoni wa miaka 3 na sio vinginevyo. Hatutarajii uchaguzi mdogo mwingine hapa. Kurudia uchaguzi mdogo, labda Mwenyezi Mungu aliyenipa uhai na pumzi achukue pumzi zake, lakini si vinginevyo. Jambo la pili ninalokuahidi mwenyekiti, pamoja na wakazi wenzangu wa Kinondoni, na ninalizungumza hili uongozi mzima wa CHADEMA ukiwa hapa, kwamba siendi kuwa mbunge wa CHADEMA, ninakwenda kuwa mbunge wa watu wa Kinondoni nitakayemtumikia kwa haki kila mmoja ndani ya jimbo hili la Kinondoni. Lakini jambo la tatu mwenyekiti na viongozi wenzangu wote ambao leo naweka ahadi yangu hii, na sitokubali kuwa sehemu ya wanafiki, sitokubali kuwa sehemu ya wasaliti, ni kwamba nitatumia nguvu zangu zote, nitatumia maarifa yangu yote, nitatumia ujuzi wangu wote, nitatumia talanta zote Mungu alizonijalia kuunganisha watu wa Kinondoni, tuzungumze maendeleo yetu na tuyapate maendeleo yetu ya kisiasa na kiuchumi. Haya ni mambo matatu ninayoahidi kwenu. Nina maeneo ambayo ninadhani kwa pamoja tutakaa tuyaweke kama vipaumbele vyetu. Eneo la kwanza ni makazi yaliyo bora. Ninajua baadhi ya maeneo ya Kinondoni mvua ikinyesha kidogo, hamu ya usingizi, hamu ya kazi, hamu ya biashara inapotea kwa sababu hatujui tunakwenda kulala wapi usiku wa mvua hiyo.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Desemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.